Kwa kumalizia, umesema kwamba chakula ni tiba mojawapo ya mafuta yaliyojaa kwenye ini, si ndio dokta? Na kwa wale ambao hawataki kutumia chakula kama tiba, inatakiwa tuwakumbushe ni namna gani ambavyo tunaweza kutumia chakula kiwe tiba katika miili yetu.
Nadhani watu wengi huwa waamini kama chakula kinaweza ikawa ni tiba. Lakini mimi na miaka 8 sasa hivi nawatibu wagonjwa kwa kutumia chakula. Yaani vile vile vyakula ambavyo wewe unakula nyumbani kwako, mimi nikija nikakupangia vizuri wewe unapona.
Kwa hiyo kunakuwa na arrangement maalum.
Yes, yes. Kwa hiyo vyakula vile vile ambavyo mtu anakula nyumbani vinaweza vikampeleka ICU, na vyakula vile vile vinaweza vikamfanya afurahie mwili wake muda wote atakaoishi hapa duniani. Hapa duniani bana, ni heri uishi umri mfupi lakini wenye amani, sio kuishi umri wa miaka 120 kila sehemu unaumwa.
Ni kweli.
Umenielewa? Inakuwa spana mkononi afya yako. Kila siku wewe unavuta benchi hospitali. Kwa hiyo mambo yote yanaweza yakasahihika kwa wepesi kabisa pale mtu atakapobadilisha mfumo wa kula. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kwamba tunaangalia vizuizi gani vinavyofanya mafuta yaendelee kurundikwa kwenye mwili. Hivyo vizuizi au vipingamizi tunaviondoa. Alafu tunaangalia vitu gani vinahamasisha mwili kuchoma yale mafuta yaliyohifadhiwa mwilini. Kwa mfano, kuna njia kuu mbili ambazo mtu anaweza akazitumia kuyachoma yale mafuta yaliyohifadhiwa kwenye ini. Njia ya kwanza ni kufunga. Yaani mwili unapokuwa haujala kitu chochote, mwili huwa unatafuta namna ya kujiendesha. Na njia pekee ni kutumia yale mafuta ya ndani.
Ndiyo.
Kwa hiyo ili kubadilisha yale mafuta yaliyohifadhiwa kwenye ini yawe chanzo cha nishati ya mwili, njia pekee ni kufunga. Lakini changamoto inakuja ya kwamba watu wengi hawawezi kufunga kwa sababu wameathiriwa na vyakula vinavyoleta uraibu. Umenielewa? Kwa hiyo hawawezi kukaa zaidi ya masaa kadhaa hajagusa kitu mdomoni. Kwa hiyo hiyo hali inamuathiri, hawezi kufanya zoezi la kufunga. Kwa hiyo njia pekee tunamwambia njia ya pili. Njia ya pili ni kwamba mtu anaweza akala akashiba.
Ndiyo.
Yaani wewe unaweza ukatenga chakula, ukala, ukashiba, na bado mwili ukawa unaratibu matumizi ya yale mafuta yaliyohifadhiwa mwilini.